Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zanguni watukufu ambao mnafuatilia kipindi chetu vya Jifunze Qur'ani kupitia channel yetu ya Sana TV, leo tena tunakwenda kuisoma aya nyingine katika Suratul Fatiha ambayo ndiyo Ummul Qur'an, ndiyo mama wa Qur'ani. Sura hii ina umuhimu mkubwa sana na fadhila zake ni kubwa, na kila mmoja inatakikana ajifundishe sura hii kwa umakini mkubwa sana, kwa sababu ndiyo nguzo katika swala. Na vile vile sura hii ina aya 7, na katika hizo aya 7 ziko tashdidati, naona kuna mambo ya kuweka shada, kwa lazima ujue wapi pa kukaza, wapi pa kuvuta, wapi utakaosoma hivi namna gani. Kwa hiyo kila kitu kuwa makini katika sura yetu hii, Suratu Al-Fatiha. Na ndio maana tumeamua kuitia irabu, kutia harakati, kuisoma kwa kuirabia ili uweze kuisoma kwa wepesi. Huko sura za mbele zitakuja, lakini hii tumeitilia umuhimu zaidi. Kwa inshallah leo tutakwenda kusoma aya ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tunaanza na herufi yetu alif, ambayo tutajalia alif kuwa na kasra, inasomeka i. Hapo inasomeka i. Lakini hapa mbele tutajalia herufi ya ambayo ina nukta mbili chini. Hiyo bila shaka imeungana na alif, herufi mbili hizo. Hii tutajalia kuwa na fatha, shadda na fatha. Kwa hiyo kama ilivyo kawaida, shadda kazi yake ni kukaza ile herufi yenye shadda. Kwa hiyo hapa itakuwa iya, iya. Na hii ukifuta shada maana yake unaweza kusoma iya, iya. Lakini ukiweka shada maana yake ya kwamba herufi inatakiwa uikaze. Kwa hiyo itakuwa iya. Na hii alifu ndio mada ya kuvuta hii ya. Kwa hiyo tumesema fatha ikija mbele yake alifu mbele inakuwa alifu ni harufu ya mada. Kwa hiyo hapa tunavuta iya, na hapa mbele tutaandika herufi kaf ambayo ni tumesema kaf ndogo. Kuna kaf na kaf. Hii hapa ni kaf. Kwa hiyo hapo tutajalia kuwa na fatha. Kwa hiyo itakuwa iyyaka, iyyaka ndio itavyosomeka hapo. Kwa hiyo kile ukiangalia herufi zilizoungana ni mbili tu, ambayo ya una alif, lakini zote zilizobakia zimeachana. Kwa hiyo hizo tutazichambua chini. Lakini iyyaka hapa mbele tujalia aini, nuni na aini. Nuni kama ilivyo na nukta moja juu. Iyyaka tutajalia kuwa na fatha, inakuwa na. Na. Tukiacha huku kusema iyyaka, tunaanza na hapa. Nuni ikiwa na fatha inakuwa na, aini ikiwa na sakna inakuwa na. Kama tulivyosema kwamba ile sakna lazima kuwe na muungano wa herufi nyingine nyuma, ndio unaweza ukaisoma hii. Kwa hiyo itakuwa na, na. Na hii ni herufi ya ko, katika harfu ya ko ni hii ain. Kwa hiyo unasema iyyaka na, lakini hapo tutajalia nukta. Nukta moja ikiwa chini ni harfu hii, nakumbuka kwamba ni ba, kama tulivyokuwa tunaziangalia kule mwanzo. Nukta moja ikiwa juu kama tunavyoona hapa tunajalia hii ni nuni, lakini hii hapa ni ba. Kwa hiyo itakuwa iyyaka na, ba utajalia kuwa na dhamma, itakuwa bu, na bu, na bu. Lakini mbele dali inatuletea dhamma, itakuwa du. Kwa hiyo itakuwa na budu, hii na budu. Kwa hiyo herufi zilizotumika hapa ni herufi nne ambayo ni nuni kama tunavyoiona hapa, lakini mbele hapa kuna aini kama tunavyoiona hapa, Lakini hapo mbele kuna bau kama tunavyoiona, lakini hapa mwisho kuna dali. Kwa hizi herufi ndio zilizounda neno naabudu. Naabudu ndio hizi hapa tumeunganisha. Kwa hiyo hapa inasomeka iyyaka na'budu, na tutaandika herufi nyingine ambayo ni wau. Wau ikiwa na fatha inasomeka wa, wa, lakini tutajalia herufi ya alif ambayo itakuwa na kasra itasomeka wa i. Kwa hii wa hii inasomeka i, kwa hiyo wa i. Tutajalia yau iliyokuwa na alif, yau iliyoungana na alif, tutaitia shada, itasomeka wa iya. Hii alif yau iliungana na alif wa iya. Lakini pia tutajalia herufi ya kaf ndogo ambayo itakuwa wa iyyaka, wa iyyaka. Kwa hiyo hapa ni herufi zimeachana kama ile kule, hatutazichambua kwa sababu tayari tunaona herufi moja, herufi mbili ndizo zilizoungana ambayo ni yau na alif, lakini zote ni herufi moja moja. Kwa hiyo iyyaka na'budu wa iyyaka, wa iyyaka. Tuangalia hii pia nuni itakuwa na nukta moja juu, nukta moja juu. Kwa hiyo na, alafu hapa kuna sin, nas, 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 lakini hapa kuna herufi ya ta, nasta, nasta. Kwa hiyo hapa nakuta herufi tatu, nuni na alif, nuni ina fatha na, sin na sakna inakuwa nas, ta ina fatha inakuwa nasta, nasta. Lakini hapa kuna aini inakuwa i, nastai, nastai. Lakini hapa mbele kuna yau ina nukta mbili chini, tunajalia kuwa na sakna, inakuwa ni herufi ya mada tayari. Kwa hiyo nastai, nastai, unatakiwa uvute herufi yenye kasra kwa sababu mbele kuna harufi ya yau, kwa hiyo unatakiwa uvute hii herufi. Kwa hiyo iwe wa iyyaka nastai, lakini nuni ina nukta moja juu, tunajalia kuwa na dhamma. Kwa hiyo utaangalia itakuwa nini? Wa iyyaka nasta'inu, wa iyyaka nasta'inu. Kwa hiyo hapa utaona herufi ni zile zile zilizotumika huku iyyaka, lakini hapa imeongezeka wao, wa iyyaka. Kwa hiyo herufi ya ndio ina shadda, kwa hiyo imeungana na alif, wa iyyaka. Lakini hapa kuna nuni, kuna sin, na tutazichambua hapa chini kwa sababu ipate uzione vizuri. Herufi ya kwanza ni nuni ambayo ina fatha. Herufi inayofuata ni sin ambayo ina sakna. Herufi inayofuata ni tau ambayo ina fatha. Herufi inayofuata ni aini ambayo ina kasra. Herufi inayofuata ni yau ambayo ina sakna. Herufi ya mwisho ni nuni ambayo ina dhamma. Kwa hiyo hizo herufi ndio zilizounda neno nasta'inu. Nasta'inu kama tunavyoona hapa, nasta'inu, herufi zake ni hizi. Utakuta ni herufi ngapi? Ni herufi sita: nuni, sini, tau, aini, yau na nuni. Kwa hiyo huu ndio utaratibu namna ya kuunganisha herufi na namna ya kusoma. Ndugu yangu, kujifunza Qur'ani ni wepesi, lakini kwa mtu mwenye kutaka Allah atampa wepesi zaidi. Lakini pia jua ya kwamba jambo hili la kujifunza ni jambo la wajibu, sio ikhtiyari, sio khiari. Maana yake khiari ni mtu kuweza kuchagua, naweza kufanya au nisifanye. Hili jambo la kujifunza Qur'an ni jambo la lazima. Kwa hiyo usije ukaondoka katika wajibu kwa sababu ya dunia au sababu ya kushughulishwa na dunia. Dunia tutakwenda nayo, tutaiacha, lakini haya tunayoyashika leo tutakwenda nayo mpaka tukutane na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa jitahidi ndugu yangu kuchukua muda kujifunza Qur'ani tukufu. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.